Mara ya mwisho kuja Nigeria, Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Rivers. Yanga walitumia uwanja wa Adokiye Amiesimaka Stadium uliopo jijini Port Hambe, ambaye hivi sasa ametimkia katika klabu ya soka ya TP Mazembe kule DRC Congo. Vikosi viko vizuri, imeingia ndani ya dimba katika kwenda kuacha chafya, na hicho ni kikosi cha Rivers United, Stanley Azunda Eguma na kikosi chake cha wachezaji 11 ambao watakwenda kuuliza maswali magumu Dar es Salaam Young Africans hii leo ya Wydad Casablanca. Nasir Nabi na kikosi chake cha wachezaji 11, wakikosekana wachezaji wachache tu ambao dakika 45 za kipindi cha kwanza. Mimi ni Yasin Majengo na tayari Ouagadougou anatoa mpira nje. Stephane Aziz Ki hatufahamu nikifanya, wacha tushuhudie hapa. Wameanza haraka haraka, anajaribu kuingia kwenye eneo hatari, ni Chukuye kocha, lakini anatoa vizuri Ibrahim Ba. Weka kona katikati, anagonga kichwa lakini anaorosha vizuri, bado miliki wa kandanda upo, weka nzuri lakini anakwenda nje. Nani ambaye atakwenda kuchukua? Either good foul taker, lakini akitoa maelekezo pia referee kutoka South Africa Abongile Tom kwa wachezaji, nini ambacho anatakiwa kukifanya ukiwa uwanjani? 1 2 3, Duru na kwenda nje. Yeye na Melachi wa Huma na ufao mpira, anajaribu kuondoka kwa nguvu sasa. Stephane Aziz Ki weka kwake Shaban Juma Soda Bemba aliyoia akicheza juu sana. Shaban Juma Soda Bemba anaingia kwenye hatari lakini anaukosa mpira. Chukwude kocha Dickson Job Shak anajaribu kuondoka. Shaban Juma, Mudathir Abbas cheza tena nyuma na Dickson Job, jaribu kucheza wenyewe Dickson Job tena. Stephane Aziz Ki anawekwa chini, mwamuzi anasema nyepesi sana hiyo kwa Mali. Bado Mali ipo kwa wananchi, anajaribu kuondoka haraka haraka. Mudathir Abbas pasi fupi, anaingia vizuri Kez Godswill kwenye eneo la hatari, anajaribu kuondoka Melachi Chavuma, weka cross nzuri katikati, nafasi ile, kosa nafasi namna gani na kwenda nje. Kile kupiga cross moja mata chuma ingekwenda kwenye nyavu. Kwa anaondoka vizuri sana Rivers United. Alikuwa ni 4-1, lakini nafasi nzuri Nyima Mwango akaikosa. Utamsifia sana Ibrahim Bacca ambaye amekwenda kuhakikisha. Alipoteza mpira. Naanza haraka haraka sasa ni Shark Dickson Job. Weka pasi murua sana Shaban Juma Sodabe, Mudathir Abbas anaondoka sasa. Shaban Juma Sodabe anajaribu kuingia kwa nguvu kwenye eneo la hatari. Stephane Aziz Ki Ouagadougou. Weka pasi katikati nzuri Farid Musa Malika Ouagadougou, Stephane Aziz Ki kwenye eneo la hatari kidaka sana. Kifika kwenye eneo la hatari ya timu pinzani, Mudathir Abbas alikwenda kuitega maridadi sana. Stephane Aziz Ki akaenda kufunguka ile, lakini kasimama kwa maridadi sana Victor Sochima na ameondosha kwenye hatari. Shuti la pili ambalo anacheza Juma Shaban Soda Bemba kwenda kuchonga kona, wacha tuone kipi ambacho kitatokea. Weka kona moja maridadi ndani sana, lakini wa kwanza gonga kichwa, naondosha kwenye hatari. Watafanya nini kwenye foul ambao wamepata Yanga? Wacha tuone, yupo pale Ouagadougou Stephane Aziz Ki, mmoja kati ya wachezaji ambao wana shoot ability pia is a good foul taker. Weka cross moja katikati nzuri. Unaanza haraka haraka sasa Rivers United weka cross moja katikati, lakini daka vizuri sana Djigui Diarra. Mudathir Abbas wanajaribu sasa kuchanja mbuga wananchi. Shaban Juma Soda Bemba, yani kibanga la Litombo. Stephane Aziz Ki yuko chini sasa, 1 kwa 2. Fisto Kalala anagonga kichwa vizuri sana Victor Sochima ambaye inachezwa Ouagadougou. Stephane Aziz Ki alikwenda kuweka acrobatic upo kwa Rivers United. Bakari Nondo Mwamnyeto, Mudathir Abbas weka pasi maridadi sana Stephane Aziz Ki. Ouagadougou anajaribu kuondoka, ni Kalala Fisto, ni wawili kwa watatu, anazuia vizuri sana njiani. 1 2 3, Juru kwenye kona, tafanya nini pale? Lakini kuna heka heka kubwa sana kwenye lango. Weka katikati, kona nzuri sana, goga kichwa Bakari Nondo mbele. Tuisila Kisinda receive mari vizuri sana ya kuchukua nafasi ya Farid Musa Malik. Napoteza mali ile Ngweni ndani sasa, anapita nao kama kipanga. Jezi Duka pale Morocco anaingia kwa nguvu. Stephane Aziz Ki wa kwanza wa pili. Stephane Aziz Ki chuma ya kwanza kwenda nje. Fisto Kalala Mayele sentimita chache tu kuona Stephane Aziz Ki aliingia kwa uzuri sana. Stephane Aziz Ki, ona namna ambavyo ameingia.
Akimchezeza Ngwene ndani, weka pasi ile. Tamsifu sana golikipa Victor Sochima, weka cross moja katikati, goga kichwa, side nets. Mudathiri ya Abbas naingilia mchezo vizuri sana. Keno Chuku na achukua mali, jaribu kuondoka kwa mara. Fiston Mayele kwenye nafasi, lakini na Yanga Jezidu Kapele Morocco anaanza haraka haraka. Nasruddin Nabi na Cedric Kaza hajatulia. Stefan Aziki, pasi nzuri kwenye miguu ya Khalid Aucho, inakataa. Stefan Aziki tena anajaribu kuondoka. Stefan Aziki na pasi nzuri kwa Jezidu Kapele Morocco kwenye la hatari, weka ile lakini anakataa vizuri sana. Gweni ndani anaondosha kwenye hatari Mudathiri ya Abbas. Narejesha nyuma, anacheza na Ibrahim Bacca. Kalala Fisto. Mudathiri ya Abbas. Weka pasi maridadi sana ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Bakari Mwamnyeto. Bakari Nondo panyiza pesa nzuri kwenye miguu ya Kalala Fiston Mayele. Anaweka bao Fiston Mayele dakika 73. Anapiga simu Dar es Salaam. Nini ambacho kimetokea Dar es Salaam? Anauliza tu Kalala Fisto. Pasi nzuri sana maridadi sana kwenda kumalizia Kalala Fiston Mayele. Angefanya hivyo mara nyingi sana lakini Victor Sochima Ali Kamwe, afisa habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga, pasi nzuri sana akaenda kuireceive Fiston Kalala Mayele, akaenda tu kucheka na nyavu. Mara hii haina kuuliza, analipiza kisasi. Pasi nzuri kutoka kwa mchezaji kiongozi ndani ya dimba Bakari Nondo Mwamnyeto, anakwenda kuitaguliza Dar es Salaam Young Africans. Pasi maridadi kweli kweli. Tatu sikilize hapa kutoka kwa Tom, anasemaje? Ni chuma, weka katikati, ni goli kutoka kwa mwamba Fiston Kalala Mayele. Haina jinsi hiyo. Rivers United wameloa ni dakika ya 77 kwenye touchline na anakwenda nje Mudathiri ya Abbas tayari. Shirazi Mohamed kwenda kumweka chini Khalid Aucho, ni foul amefanya. Wametota kwenye dimba lao la nyumbani. Jaribu kuingia sana kwenye eneo la hatari vizuri sana Mohamed Shirazi, lakini anawekwa chini. Mwamuzi anasema hii ni foul kuelekeza Dar es Salaam Young Africans. Amecheza Khalid Aucho kwa anaingia kwa nguvu sana Mohamed Shirazi, lakini akawekwa chini na Khalid Aucho. Dhahiri shahiri hakupata mpira. Tackling yake ile imekwenda kwenye miguu ya Mohamed Shirazi. Na ruhusu Emmanuel Mpia weka nzuri sana, anaitenga nje, lakini anajikwaa mwenyewe, anadoroka chini. Anaondoka sasa Jezidu Kapel Morocco. Kalala Fiston Mayele alikuwa amechanja mbuga juu. Jezidu Kapel Morocco, pasi nzuri. Amefungua vizuri sana kwenye nafasi nzuri, weka pasi nzuri Kalala Fisto! Goli la pili. Kalala Fiston Mayele. DG Diarra anasema this is how we do it. Dar es Salaam Young Africans wanamwagilia moyo na wanatoa moyo wa simanzi kwa Rivers United. Haya mliyataka wenyewe Rivers United, na tunawarejeshea. Walianza fupi ikafeli, akaondoka nayo kwa uzuri sana. Jezidu Kapele Morocco akachanja mbuga vizuri sana. Emmanuel Mpi alikuwa anasoma tu jezi nyuma. Kalala Fiston Mayele akagogeana vizuri sana na Bakari Nondo Mwamnyeto. Pasi ya pili ya kwa mchezaji kiongozi ndani ya dimba Bakari Nondo Mwamnyeto inamfikia Kalala Fiston Mayele, 1-2 matata sana na kwenda kuweka kambani. Alikuwa na uwezo wa kufunga lakini kubaya akapeleka kubaya sana, amepeleka Kalala Fiston Mayele goli la pili. Wanasema this is how we do it. Hivi ndio ambavyo sisi tunafanya kikubwa zaidi. Kombe la shirikisho robo finali, wanamaliza shughuli huku huku Nigeria. Biashara asubuhi. Ziki Khalid Aucho yuko kule, Jezidu Kapela Morocco, Stefan Aziziki. Dakika 83 ya mchezo, mambo ni mazuri kwa Dar es Salaam Young Africans kutoka Tanzania, wakiandikisha scoreboard hivi sasa inasoma 2-0 dhidi ya Rivers United.
Kiwango bora sana kipindi cha pili amekuja kukionyesha hapo wananchi, lakini pia kipindi cha kwanza alitengeneza nafasi nyingi. Emmanuel Ampia anajaribu kuingia kwa nguvu kwenye lango hatari, weka cross nzuri, kinaondosha vizuri Zawadi Mauya. Simama kwa umakini kweli kweli. Wanaanza haraka haraka sasa Rivers United. Weka mpira katikati kwenye gadi nzuri, Bakari Nondo Mwamnyeto anaondosha Khalid Aucho. Weka pasi mujarab sana, ataikuta. Yes, ameikuta Mohamed Shirazi. Yeye na Kibwana Shomari, anatoa nje Kibwana Shomari. Warushe Rivers United. Narusha haraka haraka Rivers United, goga kichwa Ibrahim Bacca anatoa tena nje. Unakwenda kurusha tena Rivers United. Arusha haraka haraka Rivers United na goga kichwa Ibrahim Bacca tena nje. Kona. Wanapata kona ya 10 Rivers United kama hesabu zangu ziko vizuri. Lakini kwenye kona zote hizo mpaka hivi sasa hakuna kona ambayo wameitumia kwa ubora hata moja. Huku wananchi Dar es Salaam Young Africans mambo yakiwa ni mazuri sana kwa upande wao. Wamefanya maridadi sana mpaka hivi sasa, wakicheka na nyavu mara mbili. Emmanuel Ampia yuko pale nyuma ya mpira. Cedric Kaza jaribu kutoa maelekezo. Emmanuel Ampia wamekaa vifungu vifungu. Weka moja kati lakini anatoa vizuri sana Djigui Diarra kwenye lola hatari, ondosha vizuri sana. Yuko pale Kene Chuku. Achukua mali haraka haraka sasa waanzishe Anton. Weka cross moja juu juu huku lakini anazima vizuri sana Khalid Aucho. Narejesha nyuma, anacheza na Predator. VAR inakwenda kucheki bao la Kalala Fisto, ni offside ama si offside? Ngoma iko vizuri. Jaribu kuchanja mbuga sasa kwa nguvu vijana wa Rivers United. Wapi pa kuweka ni alipo Emmanuel Ampia. Emmanuel Ampia na Jezidu Kapel Morocco. Narejesha nyuma kabisa, ni ngweni ndani. Weka ile mawili, amefanya kazi kubwa. Wanachekelea tu wote Harrison kwenye bench pale, wanafurahia kile ambacho kimetokea. Dakika ya 87 ya mchezo, wapo mbele kwa bao 2-0. Meneja habari na mawasiliano ya klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africa Kalala Fisto Mayele, Jezidu Kapel Morocco, Khalid Aucho. Mawia toa pasi na kwa fupi ile. Wanaidaka sasa anajaribu kuondoka tena nyuma Mwangwa, lakini ni Tafran anawekwa chini ya ulinzi. Zawadi Mauya toa pasi nzuri sana na imefika kwa Tuisila Kisinda. TK Master jaribu kuforce kuingia kwenye leo hatari. Tuisila Kisinda atafanya nini? Ana dash. Tuisila Kisinda anaiacha, anaiomba tena, weka pasi nzuri katikati, ni Stefan Azizi Ki anairudisha nyuma. Djigui Diarra wapi pa kuweka ni alipo Ibrahim Bacca Ahmad. Ibrahim Bacca anakwenda pale kuangalia Tom kutoka South Africa. Dakika 6 zimeongezwa kutamatisha mtanange huu mkali kweli kweli. Kombe la shirikisho barani Afrika. Kalala Fisto Mayele mara baada ya kufanya kazi iliyotukuka kwa dakika zote 90, lakini hajamalizia dakika 6 tu za utimilifu wa dakika zile 45 za kipindi cha pili anakwenda nje. Kumbuka wakati anakwenda Nigeria katika mchezo huu alikuwa amepata maumivu kwenye mchezo wa Kariakoo Derby, na alidhihirisha hilo kwamba alipigiwa simu na Mzamiru Yassin Said Selemba. Watu hawajakaa kwa utulivu, kila mtu anaongea chake. Anafungua turbo sasa, Tuisila Kisinda anajaribu kuondoka. TK Master Tuisila Kisinda, yeye na Anton rejesha nyuma, anacheza na Khalid Aucho. Ibrahim Bacca rejesha nyuma kabisa, ni Djigui Diarra, weka pembeni huku Bakari Nondo Mwamnyeto, pasi mbili hii leo za magoli, weka pasi mujaribu sana, lakini anaikosa Kalala Fisto.
Weka pasi moja ndefu sana, lakini wanazima vizuri. Shirazi anakosa. Sakin jaribu kuingia kwenye lango hatari, lakini anazima vizuri sana Zawadi Mauya. Jezidu Kapel Morocco, kipindi cha pili. Dickson Job anarusha haraka haraka. Zawadi Mauya kwenye miguu ya Shak Dickson Job, cheza ndefu sana lakini inakwenda nje. Ndani tena. Maridadi sana ile imetuliza. Maridadi mkuu Mohamed Shiraz. Yes, yuko naye Mohamed Shiraz anajaribu kuingia tena kwenye lango hatari vizuri sana. Anaiacha Chuku kwenda kuchonga kona ile. Ye itafika ndani ya dimba anapotaka. Wacha tushuhudie. Kene Chuku weka kona moja matata sana ndani, lakini anadosha vizuri sana. Nani ongezo, wanafanya mabadiliko Rivers United wanamtambulisha mchezoni katika dakika ambazo zimesalia na wanafaidika, wanaanza haraka haraka. Weka pembeni kabisa huko Emmanuel Ampia anajaribu kuingia kwenye lango hatari kwa nguvu, lakini anadosha vizuri sana Khalid Aucho. Kwenda kutoa kwa maridadi mkubwa sana Khalid Aucho. Pasi mjaribu sana Emmanuel Ampia. Dakika moja tu imesalia, ni sekunde chache tu kumaliza mtanange. Yuko pale Kene Chuku kwenye hatamu ya mpira wa kona. Kona nyingi sana wamecheza, takriban kona 13 ndani ya mchezo. Kene Chuku anaweka kona katikati, lakini anagonga vizuri sana. Kalala Fiston anaondosha kwenye hatari. Bado amewakalia kooni ni Mohamed Shiraz. Cheza na Kene Chuku. Weka cross katikati, lakini kwanza anakuwa ni TG Diarra. Nalala nayo tu. Amefanya tayari kazi ambayo imetukuka ndani ya dakika 90. Na dakika 45 za kipindi cha pili zimetamatika. Ni Dar es Salaam Young Africans kutoka Tanzania ndio ambao wameondoka na goli mbili zikiweka kimiani na Kalala Fiston Mayele katika dimba hili la Godswill Akpabio huyo Nigeria. Wanapongozana viongozi wa Dar es Salaam Young Africans. Huyu ndiye ambaye ameweka utofauti mkubwa sana kwenye scoreboard. Bila shaka itakuwa amecheza na maumivu, lakini amefanya kile kilicho bora na amekuwa akifanya bora mara zote. Rivers United, hiki ni kisasi ambacho pengine walitakiwa kukipata. Ana sura ya huruma lakini katili sana kwenye lango. Nyima Mwangwa hii leo hajaona wakati mzuri sana ndani ya dimba, lakini pia vijana wa Stanley Ikunga wana vitu vingi sana vya kujiuliza. Mimi ni Yasin Majengo, sina la ziada mpaka kufika hapa.